Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Nimeweza kufuatilia vizuri kuhusiana na trending za YouTube, trending za video za wasanii zinazofanya vizuri katika mtandao wa YouTube. Sasa kaa nami mwanzo mwisho ufahamu ni kitu gani ambacho kimetokea katika hizo trending na utaelewa kwa nini ngoma hizi zinafanya vizuri. Sasa recently tunaona Harmonize alitoa ngoma ya Kidedea. Ngoma hii nimeifuatilia vizuri, imeweza kufanya vizuri sana katika digital platform, lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba hii ni sound mpya, Afro Rave sound ambayo imetumika kutengeneza ngoma hii. Sasa kilichotokea ni kwamba kama unafahamu, Diamond Platnumz alitoa ngoma na Ciara, alishirikishwa katika ngoma na Ciara, ngoma inaitwa Low. Ngoma hii bwana ilikuwa inafanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube, lakini kwa sasa hivi tunaona ngoma hii imeweza kushushwa chini na tunaona Kidedea imepanda juu kwa spidi ya hali ya juu na kushika namba 3. Kumbuka ngoma yake Zuchu Inama inafanya vizuri sana, lakini sasa hivi tunaona ametoa remix ya Amanda. Sasa basi ni kwamba ngoma hizi katika mtandao wa YouTube ndizo zinazofanya vizuri zaidi, na tunaona kwa sasa hivi tunaona Kidedea imeweza kumshusha Diamond kutoka namba 1 na kumpeleka mpaka namba 7. Sasa ukienda katika upande wa YouTube, ukisearch bwana trending za YouTube au sio bana, utaona ni jinsi gani ambavyo ngoma hizo zimeweza kufanya vizuri, lakini pia tunaona kwa upande wa Harmonize ngoma yake inazidi kufanya vizuri, na pia sasa hivi ndani ya siku 6 imeweza kufikisha viewers 345,000 katika upande wa YouTube peke yake, na tunaona ndio ngoma namba 3. Sasa hii si official video bali ni official audio ambapo ilitoka. Kumbuka alitoa video ya Lala official music video, yani official music video aliyoshirikiana na Abigail Chams wiki 2 zilizopita, na ngoma hiyo ina jumla ya viewers 2,200,000. Sasa basi tunaona hakupoa Harmonize, tunaona ndani ya mwezi mmoja ametoa ngoma 2, ambapo sasa hivi ngoma ya Kidedea tunaona inafanya vizuri na imeshika nambari 3. Na hii inaweza kusema kwamba hii bado haijatolewa video, yani hii ni audio, kwa maana ya kwamba ni ngoma ya kuchezeka cha kwanza, alafu cha pili ni ngoma ambayo hata ukisikiliza kwa wale wanaopenda kusikiliza sound mpya unaweza ukaisikiliza popote, kwa sababu inaelezea lifestyle ya vijana, kwa sababu ukianza pale katika intro anasema naona leo mwamba anatuma na ya kutolea. Kwa hiyo tunaona mapenzi ndiyo sababu ya watu wengi sana kuumizwa, lakini pia tunaona mapenzi yameteka maisha ya watu wengi sana, kwa sababu tunaona mapenzi bila pesa mambo hayaendi, au sio bana? Lakini pia tunaona Harmonize ametumia ubunifu wa hali ya juu katika ngoma hii, na naweza kusema katika nyimbo ambayo Harmonize amechangamka sana kwa mwaka huu ni nyimbo hii ya Kidedea, imejizolea umaarufu sana, na naweza kuifananisha na ile attitude yake yeye pamoja na Koffi Olomide miaka mingi sana iliyopita. Kwa sasa hivi tunaona Kidedea imeweza kuwashusha baadhi ya wasanii kutoka namba 1 mpaka kuwashusha chini kabisa, na pia sasa hivi tunaona ngoma hii inashika namba 3, wakati juu yake yupo Sowa pamoja na Kontawa, ngoma inaenda kwa jina la Shemeji. Kwa hiyo sasa hivi tunaona Harmonize ameingiza yani katika upande wa YouTube tunaona Lala ambayo nimekwambia ina jumla viewers 2,200,000 ndani ya wiki 2. Kwa hiyo tunaona baada ya kutoa Lala official music video tumeona hajapoa ametoa Kidedea. Sasa basi namba 1 ni yake Zuchu Inama, namba 2 ni Kontawa, namba 3 ni Harmonize Kidedea, namba 4 ni Harmonize Lala, namba 5 ni Rehema Simfukwe Wakati, lakini pia namba 6 ni Ankali Jay Melody, namba 7 ni Rapcha Lisa 2, lakini namba 8 ni Ciara na Diamond. Hawa wameshika namba 8. Kwa hiyo tunaona kwa mara nyingine tena tunaona Harmonize ameingiza nyimbo mbili tena trending. Kwa hapa sasa inayosubiriwa sasa hivi ni official music video ya Kidedea. Nyimbo Kidedea ya kwanza Ni nyimbo ambayo kiukweli imefananishwa na saundi za wasanii wengi sana. Mfano imefananishwa na ngoma ya Amanda ya Zuchu, lakini pia Kidedea imefananishwa na ngoma ya Marioo Dunia, ngoma ya Dunia ambayo kiukweli ukifuatilia kabisa ukiona ile sound unaona kabisa ni kama inafanana na hii ngoma ya Kidedea, lakini Kidedea pia inafanana pia na ngoma ya Marioo Unanichekesha, au sobana. Kwa hiyo hizo zote zimetolewa ufafanuzi na Estukizi na kusema kwamba hili ni aina mpya ya mziki, yani ni up tempo, ni aina mpya ya mziki kwa sababu ameweka sound tofauti tofauti, amefanya mix mbalimbali na amefanya research. Kwa ndo ngoma ambayo kiukweli ukiangalia kwa mfano Rema msanii kutoka kule nchini Nigeria anafanya pia hii aina mpya ya sound, lakini pia tunaona wasanii wengi, kwa mfano Burna Boy, Rema au Subana kule South Africa, ndio hii ngoma, ndio hii sound, yani nasema hii ina muziki ambayo imetokea huko. Kwa hiyo asili yake sio hapa Tanzania, bali asili yake ni nje ya nchi. Kwa hiyo ni aina fulani vya muziki wa kuchezeka. Kwa hiyo tunaona Harmonize inaonekana kama ameipatia zaidi kwa sababu imekuja na spirit kubwa, imekuja na pressure na kwa namna moja ama nyingine amefanya vizuri, na ndo msanii ambaye ni top searched katika mtandao wa Boomplay Harmonize sasa hivi. Ukienda katika upande wa Boomplay nimekuwekea hapa video, nashukuru kwa wale mliotazama kwa sababu ukienda katika upande wa Boomplay wasanii wanaofuatiliwa sasa hivi namba moja ni Harmonize. Kwa hiyo sasa hivi kuna rekodi nyingi zitakuja kuwekwa. So hii ambayo nimekuwekea hapa, lakini pia tunasubiria pia kwenye upande wa Audiomack, tunasubiria pia upande wa Boomplay, nyimbo bora ya wiki, nyimbo bora ya mwezi. Tunaona pia the chart, pia watatuletea pia nyimbo ambayo imefanya vizuri pia ndani ya mwezi mzima. Kwa hiyo tunaona rekodi zinazidi kuwekwa na sasa hivi ni kwamba Harmonize baada ya kumshusha chini, maana yake kinachotakiwa sasa hivi kuja kutoa video ili kushika namba moja on trending, na inawezekana kwa sababu tunaona sasa hivi competition ni kubwa wanapotoa ngoma, na sasa hivi tunaona Zuchu ameonekana kufanya kazi na Spice, wamefanya remix ya Amanda. Kwa hiyo hii Spice kwa namna moja ama nyingine, no, Amanda remix, tunaona Spice ambaye ni Queen of Dancehall ameshirikiana na Zuchu. Kwa hiyo wameshirikiana kutengeneza remix ya Amanda. Kwa hiyo kama atafanya remix nadhani kuiweka pale then itapanda juu. Kwa hiyo sasa hivi ni competition Marioo, Zuchu, Diamond, Harmonize. Yani hii ni summer time na manake wasanii wameonekana hawalali. Una maoni gani kuhusiana na hili Harmonize kushika namba 3 lakini pia kumshusha Jane Diamond? Dondosha maoni yako kisha una subscribe, share, like and comment.